Info Channel. Subscribe now.
Haya, tumerejea tena na mzee Samatta hapa, baba mzazi wa mchezaji Mbwana Samatta na watoto wengineo ambao wengi wanacheza soka. Simba na Yanga, mchezo wenye historia nyingi, historia kubwa, wenye hamasa kubwa, taifa linakuwa kama limesimama hivi. Familia zenyewe zinasubiri kwa hamu wakati huo, ndani ya familia moja, lakini mtaa, wilaya, mkoa na taifa kwa ujumla, hata nchi nyingine za Afrika Mashariki na Afrika vile vile zinafuatilia mchezo huu. Kwenye ligi mkondo huu wa pili, Simba na Yanga zinakutana, na Yanga safari hii ni mwenyeji. Mchezo wa kwanza tulishuhudia sare. Huu mzee wangu, uko na uzoefu wa michezo kama hii, kufuatilia michezo kama hii, unafikiri nani ana faida kubwa ya kuibuka na ushindi hapo?
Kwanza niseme ni mquote nani huyu Arsene Wenger wakati ameulizwa swali kama hilo na mtangazaji kwamba Jumamosi kuna Manchester United na Arsenal, unaonaje? Anasema hakuna mtu angetaka Jumamosi ifike. Kwa hiyo na mimi yani wanapocheza Simba na Yanga mimi nakuwa na pressure kubwa, kwa hivyo sipendi Jumamosi ifike. Lakini all in all, unajua hawa ni mapacha hawa. Mapacha hawa bwana, Yanga na Simba toka zamani. Enzi zao, kwa sababu mimi nimekulia Dar es Salaam hapa, enzi zao hawa Simba na Yanga wakikutana, kwanza walishawekeana mkataba watakutana mara moja kwa mwaka. Unaona bwana, kwa sababu hiyo hiyo watu wanakufa kwa pressure, na kuna watu wanapenda mpira usione, ndio maana pale machela inakuwa nyingi pale, na watu wanapenda mpira, lakini wachezaji utakuta wanadharau kweli, wanacheza mpira vyovyote vile tu, eh? Lakini kuna watu wanaumia kweli. Kwa hivyo on Saturday, duru la pili la uchezaji, mimi nawapa Simba edge ya 51% to 49 ya Yanga kushinda. Kwa sababu gani? Kushindwa kwao Afrika Kusini kule na Orlando Pirates itawapa nguvu na moyo kuto kushindwa tena na Yanga. Unaona? Kwa sababu Yanga ni almost sawa na Orlando Pirates tu. Hakuna tofauti yote kimpira. Kwa hivyo kushindwa kwao kule itakuwa morali ya wao kuto kutaka kushindwa tena na timu ingine kama Yanga. Hiyo morali ndio itawapa hiyo. Hawawezi kukubali kufungwa mara mbili. Wafungwe na Orlando, pamoja na kwamba mimi nahesabu kwamba Simba haikufungwa na Orlando Pirates. Haikufungwa. Lakini ile morali walioipata kule ya kufungwa, na hakika hiyo itakuwa kisu kikali kwa Yanga.
Morali hiyo hiyo ambayo wanatoka nayo Simba kule, na hata ukizungumzia Yanga msimu huu mpaka sasa bado haijafungwa, labda Simba atataka vunje mwiko huo waitoboe Yanga, ambayo Yanga anapewa nafasi kubwa ya kuchukua ubingwa, na huku nayo Yanga pengine ikiwa na wazo la kuchukua ubingwa pasipo kufungwa, na ubora wa timu ya Yanga sasa hivi, huoni kwamba pengine Yanga nayo ikawa na nguvu kama hiyo ambayo iko nayo Simba kushinda mchezo huo?
Sasa hapa tusizungumze Simba na Yanga wawili. Wewe Yanga, mi Simba. Kila hapa tunazungumza kiutaalamu, football kiutaalamu kwamba tukichukua nimekuambia hapa, tukichukua asilimia forward ya Yanga ni kali kuliko defense ya Simba, lakini pia defense ya Yanga ni mbovu kuliko forward ya Simba. Kwa hivyo hapa forward kali kwa defense mbovu, na kule forward kali kwa defense mbovu. Yaani defense za timu zetu Simba na Yanga ni mbovu. You see? Kwa sababu Katika age wise labda Simba unaweza kusema ni mbovu kidogo kuliko Yanga, kwa sababu mimi naongea kama mtaalamu wa mpira na nimechezea klabu ya Simba. Nimechezea klabu ya Simba na kina Kilomoni. Nobo, wakati huo niko mchezaji wa taifa. Ataniacha nani? Hakuna. Kwa hivyo nikiongea mimi naongea kama mtaalamu, sio nini mshabiki, hapana. Sasa hivi Yanga wana age kidogo ya Simba. You see? Age ambayo ukiteleza mwenzako ana take advantage kwa kukufunga. You see? Kama nilivyosema, forward ya Simba na forward ya Yanga zote kali. Lakini forward ya Yanga ni kali zaidi kuliko ya Simba. Defense ya Yanga na defense ya Simba mbovu kwa utaalamu.
Lakini Yanga ni mbovu zaidi. Ndio unapoelekea huko.
Hapana, naweza nikasema kwa sababu ya Simba ni mbovu zaidi. Kwa sababu gani? Ingawa ni timu yangu, wamefungwa magoli mengi kuliko Yanga walivyofungwa. You see? Kwa hivyo ile unachukua, ingawa mpira hauko hivyo, lakini Simba umefungwa magoli mengi kuliko Yanga. Kwa hivyo defense ya Yanga ni nzuri kuliko forward ya Simba. Nadhani
Nimekuelewa.
kwa hivyo kiutaalamu unachukua wale watafungwa na hawa au wale watafungwa na hawa. You see? Na mimi mara nyingi nikisema inatokeaga hivyo hivyo. Bahati nzuri kama mpira juzi wa Simba na mpira wa Benini wa timu ya taifa, niliwaambia hao wanakwenda kule, tunakwenda kushinda sisi.
Lakini kwa hapo unachokisema Simba ana faida ya kushinda kwa mchezo huo. Kama
Nilivyosema Simba ana faida ya kushinda kwa mchezo kwa sababu ya kufungwa Afrika Kusini. Ya, watakuwa na morali kubwa ili wasifungwe tena na Yanga.
tuzungumzie strikers. Yanga wana Mayele, umekuwa ukifuatilia na ni mchezaji ambaye anapata maarufu na kushinda sasa hivi kila game. Lakini Simba nao wanazo forward zao, Mugalu, Kagere, japo wanasema Kagere kama ameshuka hivi moto. Unafikiri katika hao wachezaji yupo mchezaji ambaye atatia goli?
Au uliowataja wewe? Mayele atatia goli. Sasa huku tumtafute mmoja tu yeyote ile, akiwa Banda, akiwa Sako, akiwa nani, na yeye atafunga goli. Nimesema mtu atafunga goli moja, lakini draw hakuna, mtu atafungwa.
Wale.
Atafungwa goli moja. Kama Yanga watafungwa au Simba watafungwa, lakini goli moja. Na hapo nimetake edge ya Simba atashinda hilo goli kwa sababu ya nini? Ya morali waliotoka nayo kule Afrika Kusini kwamba hataki tena kufungwa. Lakini Mayele akifunga goli ina maana Simba they are supposed kupata magoli mawili.
Hiyo mbili moja. Hiyo waweze kushinda kwa.
Kwa hiyo waweze kushinda lazima wapate magoli mawili. Watapata kwa nani na nani? Lakini Mayele atatia goli. Unless kama kwenye mpira wanavyomsema mtoto wangu mbwana hachezi vizuri, akifika hapa kule anacheza vizuri. Hapa Waafrika wenzake wanamjua kwamba huyu ni mchezaji bora wa Afrika. Kwa hivyo tumkabe, wanamwekea wawili, akipiga chenga huko amenyang'anywa, akipiga chenga amenyang'anywa, kwamba mchezaji mzuri anajulikana, akabwe.
Ni kama Mayele alivyokabwa na Azam.
Kama ile alivyokabwa na Azam, kwa sababu mchezaji ukimkaba hana raha. I remember mwaka 69 tunacheza Bukoba na Mtwara. Mimi wakati huo niko Bukoba, timu ya taifa. Mtwara kuna Chuma, beki tatu wetu wa timu ya taifa, na mimi namba 10 wa timu ya taifa. Aliondoka Chuma namba 3,
Sema hivyo timu ya taifa ingeweza kusema wasielewe ile ligi ya taifa, ndio.
Taifa Cup. Taifa Cup, wakati ule Taifa Cup Mtwara na Bukoba, kama ligi kuu.
Kama ligi kuu.
Mtwara na Bukoba tukakutana hapa Dar es Salaam. Mchuma alikuwa amenikaba mimi mwanzo mpaka mwisho, hata nikaenda kunywa maji na yeye anakuja kunywa maji nje. Chuma marehemu maskini, Mungu amrehemu Mohamed Ali Chuma, Mungu amrehemu. Alinikaba mimi mwanzo mpaka mwisho, tukafungwa sisi 2-1 na Mtwara, wakati tulikuwa na eji ya kuwafunga wale Mtwara, lakini injini ambayo ilikuwa mimi wa Bukoba nikakabwa na Chuma.
Yani you can't believe, yani raha huna kabisa.
Mpaka unakumbuka mpaka leo hii.
Mpaka leo
Chuma kweli alikuwa ni chuma. Chuma ni mwamba jamani. Mzee anapoelezea utadhani chuma huyu hapa.
ndio wewe huwezi kusahau. Sasa kwa hivyo mchezaji mzuri kama unamkaba hawezi kufanya kitu. Na hiyo kuna mchezaji mmoja wa timu ya taifa anaitwa Leopold Taso Mukebezi. Ile Taso, wakati mimi nawafundisha mpira nilikuwa nawaambia ukitaka kumkaba forward mzuri lazima umfanyie taso. Taso yani kama chuma alivyonifanyia mimi. Ile ilikuwa taso ile. Hakuna kumwachia.
Kera.
Man to man. Kwa hivyo yeye ile Leopold akiwa anacheza namba 5 anawakumbusha wachezaji wenzake. Taso man, taso man, taso man, kwamba usimwache adui. Kwa hivyo likamkaa lile kwa wachezaji wenzake. Leopold Taso huyo bwana, Leopold Taso, taso man, taso man, taso, hakuna kuachia adui. Kwa hivyo ndio Leopold Taso nikampa jina lile Taso kwa sababu mimi nilikuwa nawafundisha timu ya mkoa wa Bukoba, Leopold Taso defense, akawa anawaambia wenzake Taso, Taso, Taso. Habari ndio hiyo.
Wewe ulikuwa forward, forward, unawekwa katika mstari wa forward kwa muda miaka miwili mitatu hivi mfululizo, wachezaji wanatoka nje ya nchi ndio wanashinda tuzo ile ya uchezaji ya ufungaji bora hivi. Japo mwaka huu unaona kuna baadhi ya wachezaji wamekuja kuja hivi. Hiyo italeta pengine hawa wachezaji wa nje wanatia chachu wachezaji wa nyumbani ama wananyong'onyeza, maana wanazidi kufanya vizuri.
Hapo sasa ni mchezaji mwenyewe kujituma. Kama kina Lusajo wanakuja, akina Kambole sijui nani nani Mpole, kina Mpole wanakuja. Hapo sasa yani wewe ukiambiwa kuna mtu atakayekuwa na kitita kikubwa atamchukua mmoja. Sasa wewe utakwenda na shilingi 2000. Huwezi kwenda shilingi 2000. Kwa hivyo ukazane kwa sababu wazuri wamekuja. Ukazane na wewe uwe mzuri. Ukiwa legelege Simba una habari, unaweza kukiritana naye. Lakini kwa kuwa uoga unampa mgongo, anakuja kukukamata. Lakini kama unamface Simba hivi na hivi, kama juzi mtu mmoja aliua Simba. Alipoona Simba akamuua. Kama unamface hivi hivi na hivi, anakuogopa, anakimbia. Kwamba wale wanakuja hapa kutia chachu ili sisi tupae juu zaidi sisi wa Tanzania. Na wanaoletwa hapa hawaletwi wachezaji wa kawaida tu. Wanawatafuta wale wachezaji wazuri wa nje, wanawaleta ndani hapa. Unaona? Hata ikiwezekana wachezaji wengi wawazidi hata yule mchezaji bora wa Tanzania. Wachezaji wanaoletwa hapa wawe juu ya huyu mchezaji bora wa Tanzania. Ndivyo wanavyokuwa. Sasa wewe usipo struggle kwenda juu, basi ndio utabaki hapo hapo. Kwa hivyo hii ni challenge. Kama wakati ule wakawa wanasema, oh, wachezaji wa nje, wachezaji wasajiliwa watatu tu, sijui wanne tu. Ili ilikuwa inaua mpira wetu ile Tanzania. Why not? Wache waje hata 20. Sasa hivi wanasajiliwa 12. So much the better. Kwa sababu gani? Wanakupa challenge wewe ufanye vizuri. Kwa
Sawa mzee wangu, nashukuru. Naona umekula jezi hapo.
Jezi ya Fenerbahce hapa ya Uturuki. Wakati ule kijana alikuwa anafanya vitu vyake Uturuki pale, mpaka wale nani Royal Antwerp ya Ubelgiji akasema, kijana, unaona wanakunyang'anya jezi mara kwa kufanya shida gani unayo kijana? Njoo hapo ucheze hapa. Haya basi kijana akakubali bwana, amekwenda kule. Habari ndio hiyo. Royal Antwerp.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.